Jambo na vijambo. Jambo na vijambo. Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.
Na wewe nayo mchomeo nayo ununue.
Michemo imepanda bei dada.
Ah, imepanda bei hiyo 100.
Biashara yenyewe hapa nyeusi.
Acha kugungia bwana wewe.
Hata kumuuzia simuoni.
Maneno hayo unatupa.
Unakulima kiasi.
Na Shakila naona kule anauaua leo mapema.
Yuko vizuri huyo.
Bibi wewe, yani kuna watu wawili watatu tu leo na kutumacha na kutoka. Ndio mpaka watano ungekuwaje? Wewe mapema hapo. Tumejalia hapo kibao.
Nani wewe? Ndio biashara kujalia hivi, angalia mambo hayo.
Naona leo unaumia leo shoga yangu.
Hamna kawaida wewe. Ya kawaida.
Usijali na utauza tu hapo.
Wanashuka kama mvua.
Umeona? Ongeaga wewe kiazi, nikisema mimi miogo na mizizi.
Kila mtu na riziki yake baby wewe. Haya, asante kaka.
Bado change?
Ni yote yangu.
Kama corona sasa.
Una tamaa eh?
Naona kijiwe kimechangamka.
Una tamaa.
Labda baada ya kuja wewe.
Haya, wewe Mashakila chapati tayari huko.
Uko kwanza siku zote shoga yangu nakuja wewe.
Wiki nzima kijiweni kakikimbia ndugu yangu, vipi?
Huo tena umbea.
Ai, umbea gani nakuuliza vizuri shoga.
Hapa vinogi mkisemaga.
Kwani sikuamua tu jamani kupumzika.
Umeamua kupumzika?
Kumbe.
Kupumzika kula.
Usemaga ukweli.
Mashakila kwanza nifungie chapati mbili hapa. Shoga yangu.
Kwanza
Mume wangu kanizuia. Mume wangu kanizuia nisifanye biashara barabarani.
Kakataza usifanye biashara barabarani. Kwa ajili gani nyonya?
Nitaka cha uvunguni shai cha iname.
Na umekubali?
Nitafanyaje sasa na ndoa naitaka shoga yangu.
Hai. Bwana wewe ungekaa ukaongea naye. Huo mambo ndio mfumo dume hayo.
Ai mwenzangu waka ndo yangu naitaka. Nifungie gaza chapati niondoke bwana weka. Mambo yashakuwa mengi hapa.
Kwa siku zote sasa chapati mbili tu tunakutosha. Au kuja naye hapo.
Haya kuhusu tena. Wewe tena umbea, funga chapati mimi niondoke. Ungetaka ubure ungenifuata nyumbani kwangu. Kwani kwangu hujui?
Shoga yangu nakuja nakufungia usijali.
Ah bwana we.
Lakini shoga unanihuzunisha, unaacha biashara yani baada ya kukaa na mume wako ukaongea naye vizuri.
Shoga we, unaambiwa asili ya mtungi haijui kata babu we. Ah, hebu nipege chapati zako.
Hapo na matatizo gani uonekani?
Nipege hiyo chenchi hapo, maneno mengi ya nini?
Ya wewe umepotea je? Basi kimekusibuki kutokea kwetu hapa.
Haya, na wewe nifungiege, nikungushage hivyo visambusa vyako vitatu mwanangu akali.
Asante.
Lakini hem tafakari mara mbili shoga, kukaa nyumbani golikipa.
Ah, babu we.
Haya.
Kashaamua mwenyewe faza mjengo nitafanyaje?
Ah, unakaa unaongea naye vizuri bwana. Kweli tena mimi nakwambia.
Haya tena nitajaribu shoga yangu, nimekusikia.
Unafikiri? Mwanamke kujiamini. Basi haya gege mchomeo wangu na wewe.
Jamani, utaishi yangu.
Unang'ang'ania kaa wako. Ah.
Kila siku hali ngumu, mchomeo 200 tu.
Eti hali ngumu hiyo mchomeo sijui 100, sijui 200 anashindwa kununua naye.
Jamani. Kila siku biashara namaliza.
Ah.
Mjanisimamia hata mchomeo. Ugali mtanipa nyie?
Tabia yenu hamjaacha tu. Haya fanya haraka na wewe bwana.
Ugali?
Mtanipa.
Haya, karibu.
Basi ndo hata kachumbari hana basi pale.
Mimi nauza miogo.
Bibi vipi? Kutoka mtu kuruka tusimamia hapa tulamijisho, sisi tunaogopa.
Tunaogopa. Yaani nyinyi mnakaa na waume zenu, mnatiana ujinga ujinga, mnamtia mnamshawishi, si ndio?
Ndio najaribu mwenyewe sio sie.
Mama Kilakshari, unasikia mimi ninavyotukanika? Unasikia mimi ninavyotukanika? Na ndio maana mimi mambo ya biashara hayo mama siyataki. Lakini wewe mwanamke haunielewi. Kwa nini lakini? How many time I told about this business?
Mume wangu, hebu nenda nyumbani kwa tusiani aibu hapa babani kwenye biashara bwana. Hebu nenda nyumbani kwanza.
Siendi nyumbani Maklakshari. Unaniamrisha sasa. Mama Kilakshari, kumbuka wewe nimekuoa, kazi yako ni moja tu. Ah, mambo mengine unanitia aibu. Mama Kilakshari, unanitia aibu. Nimetaka kwenda kuoa mke wa pili Zanzibar. Kilichonishinda Zanzibar, kula urojo usiku na vileja vitatu, mtu ataka mechi tatu. Na nguvu gani? Lakini huku bara uongo zambi. Hata kama nitasongewa ugali chakula kigumu, lakini naweza nikakosa mechi yenyewe kabisa, nikaondoka nimevaa nguo zangu. Sasa kwa nini unanifanyia mambo kama hayo?
Mume wangu, nimekuambia nenda nyumbani, tutaonana nyumbani. Hapo mbona unanitia aibu baba jamani?
Siwezi kwenda nyumbani Mama Kilakshari kwa hili. Kumbuka mimi nani? Mimi STJ, STK. I'm professionalism. I'm here. Barack Obama anakuangalia, anasoma magazeti anakuona. Eti superwoman. Una superwoman gani wewe mwanamke wewe? Unanitia aibu mimi.
Nimekuwekezea mke wangu Kenya. Nimekuwekea vitu vingapi? Nimekufungulia balo Kenya. Nimeenda kuwekeza Burundi. Nimekuwekea kule kila kitu nimewekeza. I'm using money for you. Bilioni 2.3 kwa ajili ya Tanzania tu. Nimejenga nyumba mke wangu. Umeshinda, umekuja kupanga. Nimekujengea gorofa mke wangu Somalia. Limeshuka kwa ajili ya kupanda panda kwao viazi. So how do you know what you do want? Unahitaji sanda.
Nini?
Unahitaji sanda? Labda vitu vyote vitaki unataka sanda.
Unajua mume wangu, watu wa sasa hivi hawaji kununua biashara kwa ajili yako wewe. Hapa mimi nashindwa kuuza kwa ajili yako wewe. Mbona hivyo mume wangu? Nimekwambia nenda nyumbani, tutakutana nyumbani.
Wewe mwanamke mbona kwa kama una leseni ya trekta kutoka kudunda dunda tu usaminiki? Wewe mwanamke gani? Mbona ueleweki lakini? Sasa unaenda nyumbani uendi?
Sendi nyumbani. Naomba uende nyumbani, tutaongea nyumbani, tutamalizana nyumbani.
Unajua mimi sura yangu imeshinda kuweka kwenye hela, umeniharibia CV eh? Kuwekwa tembo na simba na nani mimi sipendi. Makilaksha. Inuka nenda nyumbani nitamwaga.
Nini?
Nitamwaga.
Umwage?
Makilaksha.
Nini?
Rudi nyumbani.
Bwana tusitani aibu bwana. Hebu nenda nyumbani bwana.
Mama Kilaksha nakwambia rudi nyumbani.
Siendi nyumbani. Nani niko kwenye biashara hapa? Tafadhali tusiletane gumzo. Nini? Unafanya nini? Kitu gani?
Rudi nyumbani.
Kitu gani bwana mume wangu?
Nimekuambia rudi nyumbani Makilaksha bwana.
Bwana bwana bwana, tusitani aibu bwana mume wangu. Nini bwana?
Ninachokihitaji sitaki kukuona katika haya mabeseni unanidhalilisha mume wako. Mbona usikio mwanamke wewe?
Unataka kunichanganya mume wangu.
Afu mimi wewe mwanamke wewe mwanamke gani? Unaona mwanamke gani usikia kwamba unajifanya unaweza? Unajifanya unaweza na kuuliza.
Sikiza mume wangu.
Wewe mwanamke gani? Wewe niache. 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 Mimi mume wako.
Unasemaje?
Acha acha.
Unasemaje?
Mtu wangu lungu la
Usizani mimi wewe ninapokuachia ukajua mimi wewe siwezi kudhibiti. Naweza, ila nakuheshimu mume wangu. Mbona hatuheshimiani? Wewe, wewe, wewe.
Mke wangu maneno ya kijiweni tu. Maneno kwenye bawa ya aleta nyumbani.
Mimi sitaki ujinga ujue. Angalie vile. Kwa unasumbua? Unanitia aibu mbele za watu hapa barabarani. Kitu gani sasa mume wangu?
Kwangu nisemege usirudi tena, usirudi tena kia huku tena usirudi.
Nikuuliza swali. Wewe hapo kazini sasa hivi una wiki ngapi hujaenda kazini?
Nimefukuzwa kazi mke wangu, nimefukuzwa kazi mie.
Umefukuzwa kazi eh? Chakula nyumbani anaita nani sasa hivi?
Wewe
Unafikiria mimi hela napata pesa hapo kwenye biashara?
pale.
Sasa mbona unataka kunizingua hapa?
Kwa hiyo mke wangu nisamee maneno nimepata kijiweni. Mwanamke hafanyi kazi, mwanamke mtu wa nyumbani tu, akifanya kazi atapata na mengine. Hasa mimi ndo nimejiongeza hivyo katika sex test.
Sasa nakwambiaje? Nakwambiaje? Nenda nyumbani. Kwanza umeniambia wewe mimi umeniwekezea Kenya, sijui umewekeza. Umewekeza nini wewe Kenya kwangu mimi?
Yaani kule Kenya mke wangu kule nina ndugu zangu kule wameniambia niende, wamenunulia juisi, wamenunulia friji na deep freezer nikauza ice cream.
Wewe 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 wewe. Najua tutaheshimiana sasa hivi.
Wanawake mnaweza.
Tunaweza eh? Aha. Shika jiko lako.
Chochea tu moto huko.
Umeshakunywa chai kwanza?
Sijakunywa chai wala nini.
Unakula vitafunwa vingapi?
Nige vinne tu standard kama anavyokulaga Waafrika wote.
Njoo chukue hapa.
Lete tu. Hiyo haiona hiyo. Hiyo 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 haiona hiyo.
Nafikiri bila hapa biashara hapa tunatokaje hapa?
Hiyo haiona hiyo kila kushali kesha popo. Naomba mke wangu, naomba. Wanawake mnaweza, wanawake mnaweza, masuper woman. 2025 chukueni tu wanawake kwa vikoba, mpo vizuri, ila tu mmo makini na hati za nyumba. Msiende kuweka na hizo hati za nyumba eh? Makilaksari.
Tutaonana nyumbani.
Sawa mkangu, haina shida. Vipi, sipate hela sigara?
Nini?
Basi. Nimekuja moto, nimerudi baridi.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.